Imani ndio tunaitaka na Kiingereza faith, eh?
Mm.
Faith ama imani. Na imani tunapozidi kuendelea utasoma mambo ambayo ni ajabu sana na utaerefuka sana, sababu nyakati hizi tuko haswa Kenya, bila hiyo faith, bila hiyo imani hutaweza. Haleluya.
Amen.
Hata dunia hii tunaishigi na hiyo kitu inaitwa imani. Haleluya.
Amen.
Imani ni kitu ambao inafanyaga uweze kuishi dunia hii na kujua ya kwamba kesho haitakaa leo. Haleluya.
Amen.
Ama dakika hiyo ingine. Haleluya.
Amen.
Mambo itakuwa mengine na itakuwa imebadilika. Haleluya.
Amen.
So tunapoongea mambo ya imani siku ya leo, tutaiongea sana in deep kwa haraka. Tutabarikiwa sana na Mungu atatutendea mambo ya ajabu.
Ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea mambo ya imani, imani namba 1 mnafaa kuelewa ni kipawa. Katika hizi kanisa ambazo tuko nazo za roho, ambazo vipawa hufanya kazi sana, naonaga watu wengi wanakimbizanaga na vipawa zile ambazo unajua kuna vipawa. Mimi ni mchungaji Njoroge, niko na vipawa ambazo Mungu ameniaminia. Hata wewe uko hapo, kuna kipawa chenye unafanyizaga kazi. Lakini kuna vipawa zingine unakutaga watu wanazisahau sana maishani na wanakosa kuzilimia na kutafutana nazo. Haleluya.
Amen.
Haswa kipawa ya imani. Imani ni kipawa. Faith is a gift. Haleluya.
Amen.
Venye tu mtu anaongeaga na lugha ya mbinguni, venye tu mtu anaweza tafsiri hiyo lugha ya mbinguni kinenwa nayo, venye tu mtu anaweza kuwa na kipawa ya kuhubiri ama kipawa ile ingine yote Mungu anapeanaga. Kipawa ya imani ni kipawa ambayo wengi huwa hawana shughuli nacho sana na hata hawaombangi wapate. Haleluya.
Amen.
Waokovu wengi huishi tu waishi. Waokovu wengi huishi tu waishi. Waokovu wengi huenda ushirika tu waende. Waokovu wengi huenda tu crusade ikitangazwa mahali wanaenda tu waende. Ama hapa tumekuja, kama hapa tumekuja siku ya leo, kuna mtu ametoka tu kwa nyumba lakini haigisi faith ndani ya hii mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So imani ni kipawa na unafaa kutafutana nacho sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa kikuwezeshe kufanya kazi ambazo unafaa kufanya ukiwa dunia hii. Haleluya. Na ndio elewe ni kipawa.
Amen.
Ningetaka Evangelist Julia atusomee 1 Corinthians 12 and verse 9. It is there. It is a gift. Ni among the gifts of the Holy Spirit. Eh? 1 Corinthians chapter 12 and verse 9. Hebu soma hapo.
Mwingine
Mwingine, kwa hivyo si wengine, mwingine tena ni wewe.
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 Hebu muguse mwambie wewe.
Wewe.
Mwingine
Mwingine imani katika roho.
Imani katika roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa mtu umeokoka na umejazwa na roho, lazima uwe mtu wa kutembea na imani.
Na imani.
Na imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hata Mungu anasema without faith you cannot please him. You cannot please God without faith.
Faith.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, mwingine
Na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja.
Hiyo imepakana hapo. Kwa hivyo mwingine apewa imani. Kwa hivyo imani ni lazima iwe. Bwana asifiwe. Na ukiwa Mkristo mwema ni lazima uaccess kipawa ya imani.
Amen.
Ya
Ya imani.
Lazima uaccess your gift.
imani.
It is there. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ni gift ya muhimu sana sababu inakusaidia kwa boma, inakusaidia kwa biashara, inakusaidia in gospel. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na unapojua hivyo unafurahia. Ningetaka uelewe hii imani. Imani, mimi mchungaji Njoroge, utaenda ukiona imani inakuwaga mara tofauti. Na mimi nataka kuongelea mara mbili. Myself as Reverend Njoroge, I have my own faith. My own faith. Yangu. Ambayo ni yangu na Mungu amenipa ya kutembea nayo katika dunia hii. Myself alone. Mimi niko na yangu. Na pia mchungaji kama mimi ama mwingine aliye na koi na roho na anaamini mambo hizi vipawa, huwa anapewa imani ingine ya kusaidia wale ambao bado hawajafika kukua katika imani zao. Sababu imani inazaliwa kama katoto unaona. Si unaona katoto unaona? Imani huzaliwa hivyo mtu akiokoka. Haleluya. Na inapozaliwa wewe unaelewa mambo ya katoto kadogo venye kanaendaka mpaka kanasimama, si ndio?
Amen.
Wakati wote ambaye huyu mtoto hajasimama vizuri na kujielewa na kujijua, huwa anategemea faith ya mchungaji wao. Mumeiona kanisani hapa kwetu ama kanisa ingine imeisha, mchungaji amefanya deliverance, kazi kubwa, lakini watu wanaposema now the grace, unaona wamama kadhaa Bado wamepanga laini kuona mchungaji after service. Ukiona watu kama hao, uelewe ni ya kwamba ni watu ambao wako kanisani but faith yao iko chini sana na inahitaji kubustiwa na faith yao ni ya mchungaji. Tena ni jua hivyo.
Jua hivyo.
Mtu ambaye imani yake inakuwa na iko sawa, kanisa mchungaji akihubiri anavaa kutoka na aende. Sababu amekuwa connected na ile mahubiri na ibada yote, so kupitia ile imani yake kuwa juu na mchungaji yake iko juu pia, inaposhikana anabidi aende nyumbani. Mwenye ako na ya chini yenye haijakomaa na haijafanywa mambo inafaa kufanywa inuke, unakuta ya kwamba lazima ahitaji mchungaji sana. Tena wanaiba sana.
Sana.
Mumsalimie wewe, mwambie sana.
Sana.
Huyo mtu akiona panya kwa nyumba lazima akute pasta. Mchungaji, niliona panya tatu kwangu. Baada yeye mwenyewe aelewe hii ni roho ya umaskini.
Ya umaskini.
Anabidi awe na pasta, hii ni roho ya umaskini. Pasta anamuombea na anamwambia ni roho ya umaskini. So anaenda akijua ukiona panya tatu nne hii ni roho ya umaskini. Anaanza kujua hivyo. Na ni kweli akiona zingine atajua ni roho ya umaskini hii, ataifukuza yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine atakuja kuambia mchungaji, niliota ndoto hii. Niliota nikiwa Bwana asifiwe.
Amen.
Niliota nikiwa nimevaa net ya harusi peke yangu. Sasa unamwambia hiyo ni kifo iko maishani mwako. Hiyo ni kifo. Net ya harusi na uko peke yako. Hakuna harusi ya mtu peke yake. So ataenda na aombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto. So imani ni lazima ujue ukiwa mtu wa Mungu na ukiwa umeokoka, you have to grow in that. Lazima ugrow in faith. Hallelujah.
Amen.
So that ifike wakati uache kushinda ukiwekelea mchungaji mizigo mizito, sababu mchungaji kama mimi niko na watu naleaga nikijua ya kwamba kuna wengine Mungu analeta. Hallelujah. So hawa Mungu analeta, ni lazima wenye wamekomaa wakubali kuenda mbele na kunisaidia kwa kazi gumu gumu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wenye wanatokea nao wainuli.
Wainuliwe.
So your faith, nikataka uulize your neighbor, unaona kama imani yako iko wapi? Muulize your neighbor hiyo swali, unaona kama imani yako iko wapi?
Unaona kama imani yako iko wapi?
Unajua ukiwa mama mwema na unakuwa katika imani, si ukuagi na ruhusa ya kushinda ukiambia mchungaji mambo ya bwana yako. If at all your faith is growing, kama faith yako ina grow, ikiwa ina grow, inafaa ifanyishwe kazi na wewe, kazi yako tu iwe ni ya kurudisha shukurani kwa yale mambo Mungu anatenda kupitia hiyo faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapoenda kuangalia mambo ya imani, uelewe kuna unafaa kuwa na imani yako the moment unakuwa na ufike mahali uwe na ya wengine. Ni mama mgani hapa ameikuta watu wanaingia kwake kumuomba mawaidha ya spiritual world? Muone mkono juu. Yaani umekuwa kwa nyumba umeketi, ukakuta kuna mama ameingia kwako ama mtu fulani na anataka kutiwa nguvu rohoni. Na anaanza kukuambia, aki mzee wangu mama fulani nitamfanya nini? Nitamfanya nini aki? Wewe hapa uko unakutana na watu kama hao, usijirudize chini hata kidogo. Usijaribu. Haleluya.
Amen.
Sababu unaonekana you have your own faith na pia wengine ndani yako inazidi kuinuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukikuta mara zote mchungaji nampa story 1 hour na ya mambo unampa 1 hour, tena unamkuta hiyo hiyo Tuesday ingine unampa tena ya 30 minutes, hiyo ingine, hiyo ingine, hiyo ingine. It means you are a child now, na ni lazima ulishwe na uamushwe uweze kuamuka katika imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuone watu ambao nataka tuone hizi imani, imani yako na yako ikifika ni yako inahitajika, mtu wa Mungu, inabidi ukue haraka. Ukue haraka sababu kuna wakati utashikwa mkono na Mungu atakubali ushikwe mkono. Kuna wakati utaombewa sana, kuna wakati utashikiliwa na njia zote. Wakati ukifika Mungu alisema anategemea wewe na ni wewe nataka umfurahishe na imani yako. Sasa hapo ndipo mnachukiaga wachungaji. Hapo ndipo watu wanasemaga siendi kanisa tena. Mahali mambo imefika, hata mchungaji wetu siku hizi kukuombea, kukusikiliza. Tunasikilizaga watu sana, lakini wakati mwingine lazima tukuonyesha ni vyema kukua katika imani.
Imani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuja kanisani akitaka kuombewa, nimwambie wewe sitakuombea.
Amen.
Why? Uko na kipawa hakifanyi kazi. Hata nikuombee namna gani maombi itafika yako. Why? Ndani yao kuna question mark. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna imani ya mtu yeye mwenyewe binafsi, na anapokuwa na hiyo imani na akomae, Mungu huaminia yeye imani ya kusaidia wengine. Bwana asifiwe. Na anakuwa na imani hizo mbili, wema Mungu unaonekana.
Amen.
So hiyo yako ni ya muhimu sana. Mimi ile niko nayo yangu ni ya muhimu sana, na nataka nikuambie bila hiyo imani hutaweza. Haleluya.
Amen.
Bwana yako unafaa kumwaminia mpaka akienda apate kazi. Unafaa kumwaminia huyo mwingine afanikiwe katika hii dunia. Haleluya.
Amen.
Hebu tuone mtu ambaye imani yake ilimsaidia, imani yake. Hebu enda kitabu ya Marko 10:52. Marko 10:52. Uone mtu alisaidiwa na imani yake. Na usalimie ndipo mwambie lazima ukue katika imani.
Lazima ukue katika imani.
Si msalimie wewe, mwambie lazima ukue katika imani.
Lazima ukue katika imani.
Haleluya. Hebu soma Mark 10:52 uone mtu alikuwa na imani yake na ikamsaidia.
Amen.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Bartimayo, enenda zako.
enenda zako, imani yako imekuponya.
Imani ya pasta, imani ya Bartimayo hiyo.
Ya Bartimayo.
Ni imani ya Yesu hiyo, imani ya Bartimayo.
Ya Bartimayo
Ya Bartimayo.
So wewe kama Mkristo lazima ushike hivi ya kwamba bila kuwa na imani yako kuna mahali kuna kiwango utafika ndani ya maisha. Na imani yako, Yesu anamwambia Bartimayo, imani yako wewe imekuponya.
imekuponya.
Bwana asifiwe.
Nimekuponya.
Amen.
Amen.
Imani yako imekutendea mema. Imani yako imefanya maisha ibadilike. Kwa hivyo Yesu hata kama ako na imani kubwa namna gani pale, anaongea kuhusu imani ya Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uelewe Bartimayo ndio imani yake ionekane ni imani. Watu walisimama wakamwambia, unaita nani? Yesu, wewe usimuite tena, nyamaza. Haleluya.
Amen.
Wali nasema Bartimayo badala ya kunyamaza alizidi kuongea na kuitana sana. Yesu mwana wa Daudi nionee huruma. Akaitana kabisa. Maana inasema ya kwamba ikafika mahali Yesu akaona imani yake Bartimayo inatosha apone. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiwa mbinguni anaangaliaga imani zetu. Hii imani ya mama fulani inatosha nimpee nini? Imani ya baba fulani inatosha nimwaminie pesa kiasi gani? Haleluya.
Amen.
Imani kama kwetu chaji tuliambiwa tukahame Disemba tukivuka mwaka. Haswa tukiingia mwaka. Mungu alisema tukahame. Wengine tuliambiwa tukahame. Sasa mimi Mungu alipoongea hiyo mambo tukahame, kama venye Petro aliondoka alikuwa anatega samaki ama anavua samaki, akaenda pengine na akavua nyingi kuliko na akaita maniba wa ajili. Mimi Mungu alipoongea hivyo nilikuacha mikononi mwa imani. Haleluya.
Amen.
Uwe na imani ya kwamba yenye Mungu ananena itatendeka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bartimayo, Yesu akamwambia, imani yako wewe Bartimayo imetosha. Na imani inakuwaka wakati mgani? Imani inakuwaka wakati unapitia mauzito. Hello neighbor, wakati unapitia mauzito.
Wakati
Na mugeithio mwire uguo, musalimie neighbor mwambie wakati unapitia mauzito. Imani inakuwaga wakati unaokewa na watu mpaka ya wachachi yenu. Wakati watu watakunena, maneiba wa ploti yenu, kanisani yenye unaendaga, ama katika chama fulani mnaendaga, watu wakunene, usikie withdraw katika hiyo either ni church, usikie kutoka. Hata saa nyingine uende ukisema kulingana na venye nimeingiliwa na watu wameniongea, hiyo church sirudi tena. Hakuna mahali hawezi dhuru church. Hapana, kesho kanisa zote za Mungu zitaendelea. Sunday ziliendelea. Haleluya.
Amen.
Mungu anakujaga anafanya unenwe. Tena neighbor nĩ Ngai ũtũmaga ũcambio. Ndũgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ Ngai ũtũmaga ũcambio. Mungu anafanyaga watu wawili wakunene, wakuongee. Haleluya.
Amen.
Wanapokuongea anaangalia utabehave namna gani. Anaangalia utaongea aje. Eni anaangalia kabisa, haachi kukuangalia. Behavior zako ndio zitafanya sasa kupitia imani yako akubariki, ama kupitia imani ama behavior zako sifanye upugue. Yaani ulimwengu wa roho ushuke chini tena. Ukikuta watu wanakuongea ukiwa kwa Mungu, wakikusengenya, ukikuta ukipitia mauzio kama nyinyi ambao ni watu wa marent, marent, marent. Marent ni kitu inafanyaga mtu apate kwake. Wewe ambao umekomboa nyumba na unasumbuana na agent, sumbuliwa kabisa. Tena wanaiba, sumbuliwa kabisa. Ukaingia sio hata kama mnakaa na mwenye nyumba kwenye unaishi na anakusumbuaga, anashida kukwambia kunaenda aje. Huyo mtu ni mwema kabisa. Ama kuogaoga mlango akitaka risiti. Ukiona mwenye nyumba mahali unaishi unachelewa na kulipa na kulisi kitu, Amekunyamazia, ametulia, hakutakii mema. Agent mwema ama mwenye nyumba mwema anafaa kusumbua wewe, ndio uhisi huko kwako. Haleluya! Ndio upandisha imani ya kutafuta rent, na sababu ya kusokwa na mwenye nyumba utafute kwako pia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiona mwenye nyumba anakuchekeza tu kila sana, hujalipa miezi 3, anakuchekeza tu, huyo mwenye nyumba hakupendi. Haleluya!
Amen.
Nimeona watu wananiangalia ni kama wanasukumagwa nao watu. Ulize nipa kama anasukumagwa. Usiwahate na usiwaongeleze vibaya na usiwatusi. Kama hana hangekuwa na Penina, hangekuwa kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani yako ndio inafanyaga upate sufuria ya rureja. Imani. Imani yako ndio inafanyaga hiyo kitu huna upate. Na nimekuambia imani inakuwaga wakati wa majaribu, wakati wa mauzito. Kama nchi yetu saa hii iko watu ambao ni wa imani ndio wanaendelea saa hii. Haleluya. Unaona watu wa imani saa hii ndio wanasonga mbele. Saa hii ndio wanafanikiwa, saa hii ndio wanaanza biashara. Haleluya. Na ukikuta nyakati kama hii unaanza biashara, wewe mtu wa Mungu jisikie, unaweza songa mbele mpaka uwe na international companies.
Amen.
Amen.
Nyakati kama hizi watu wanajinyonga, wako na stress, wako na depression. Wewe ujikute ndio unaanzia biashara duka. Wewe ujikute ndio unafanya mambo mpaka watu area wanashangaa. Mtu wa Mungu, wewe kuna mahali unaweza enda ukijisikia kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati kama huu economy inasemekana ni mbaya, iko na shida. Hii ndio time ya watu wa Jehova kuinuka.
Amen.
Vuruvei. Haleluya.
Amen.
Unaenda ukiambia Mungu kwa njia, najua nitaweza, watoto wangu watasoma. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa mauzito. Na watu wanagojekaga saa asubuhi, wanasikia wanaumwa na hapa hapa bafu. Na wanakuja kuambia pastor kabisa. Kwa nini? Najua lazima mchungaji aulize, kwa nini uko church Sunday? Nitakwambia pastor kanisa ikiisha, akienda kwa pastor leo namwambia pastor, nilikuwa naumwa na hapa. Ona atauite wega muno. Kwaja andũ magĩtũhe kamũcene kau ka kĩrĩa kĩratũmire matĩrĩri. Kwa nini huku church? Ananyenyekea, wengine wanakujaga tulikuwa tuko nao wengine hivi. Unamsikiliza. Unamsikiliza. Utamwombea tu utamwambia oh, ulipona, oh, ulikunywa dawa, oh, ah, oh. No mũhunjia nĩ athiĩ akĩmenyaga haha ndĩ na mũndũ wĩtĩkio wake. Unajua shosho yenu pengine, kuna shosho yenu pengine aliumwa na hapa na akakufa. Aniko naye akaumwa sijui na wewe ukasikia alikufa. Nawe ukiguswa tu na hapa na githeri kile ikuruka. Unajua githeri? Si githeri wakati mwingine inaweza kuwa ya mahindi gumu.
Mm.
Eh!
Eh.
Si unajua githeri iko na ile tumethia ukithandũra ile mahindi, kuna wakati unaweza kuta wakati mahindi na inateremuka kwa tumbo. Kona moja ya ile mahindi kale kamuthia, kale ka apex, kale mahali mahindi kuna venye inaubagwa, mahali mashikaga ile kobo. Ikijigeuza na huko ina happen kuguza mara. Na si kuiguza kwa ubaya, unasikia hapo hey, ni kama kamuiba. Hey, kamuiba na hapo. Sasa wengine akukua. Kwani takufa? Ha, he ule muhunjia thimu. He ule Njoroge. Bwana asifiwe. Nimekupigia unikumbuke tumbo. Imefanya nini? Nimesikia kudubu hapa. Rĩngĩ nĩ mbembe gario. Maili najipindua. Nĩkĩ mwanga, ni mwanga ulikula. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine ulikula mbembe ya kuhĩhio. Wewe kunywa maji na ulale. Haleluya.
Amen.
Ninasema hivi, imani inakuaga wakati unapitia mashi.
Mashida.
Haleluya.
Amen.
Julia, imani inakuaga wakati unapitia. Imani, angalia, wewe hujaiona kanisani kwenu sababu hapa tuko kanisa wengi. Unaona mtu wakati friji imejaa chipo amepika, iko na tomato, ako na uga 5 za ngano, ako na uga 5 za ugali, yani ako na salad, ako na kitunguu, viazi viko mahali na madisi ya kupikia mtoto mdogo. Kuna mtu unakutaka saa hiyo ndio naomba ushuhuda church. Nipewe ushuhuda. Mungu amenitendea, amenitendea. Akipewa ushuhuda anasema haleluya. Watu wa kanisa la Emmanuel ama hiyo ingine. Ngoja ili niwaambie nyinyi ambao mko katika hili shina, mnasemaga hamuoni Mungu. Mimi nimekuja juzi, niko na mwezi hapa na nimemuona Mungu venye hujaiona. Nimemuona sana. Kwangu mzee anakuja na shopping, kabati imejaa, huyu ndiye Mungu nitatumikia. He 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 he. Na tena naomba ushuhuda hiyo Tuesday ingine na pengine Sunday ingine moja.
Ngoja hizi vitu vifungue. Unamuona pale nyuma ako na sura ingine na ita happen tu muulize mama Gathoni, mama fulani, kwa nini leo huna furaha kama zile siku zingine? Tigana nani? Jana mimi. Wiki tatu maisha yangu imekuwa mazuri mazuri na furaha furaha, mpaka mzee wangu ananihug, mpaka ananiita sweetheart na honey na bebe. Kwa nini kumebadilika tu? Ukamenya utuwĩtĩkio ararĩ naguo wakuwa na imani, aramakirio nĩ irathi, aramakirio nĩ kaũndũ karahĩtũkaga. Haleluya!
Amen.
Imani yako imekuponya Bartimayo. Haleluya!
Amen.
Haya, uliza hiyo neighbor, imani yake imemfanyia nini mpaka hapo tumefika? Hasa kutoka Januari, muulize hiyo swali. Ama hata umehama church yenu sababu ya mchungaji siku hizi unaona kama hana grace kama ya kitabu, hana mafuta. Unajua kuna watu wanalala wakisema wakati grace yao zinahitaji kufanye kazi na mwito wao, ama ile grace wao wanafaa kufanyisha kazi. Okay, imani yenye wanafaa kufanyisha kazi. Wanapokosa kuifanyisha kazi hiyo imani, wanaanza kusema mũhunjia anjigirire moko ĩ. Na nĩahoire rĩ na ngĩo anjigirire moko ngĩona kĩna. Ndonire 500 bara. Rĩu anjigĩrire mangĩ mana gũtiracenjia. Maguta maya karĩ kĩma, ti maguta. Si nini. Haleluya.
Amen.
Kukuwekelea mikono leo sio kumaanisha uniraukie kesho sana nikuwekelee. Nitakuwekelea lakini hiyo ni ibada, hiyo ni sanamu nataka kuabudu sasa. Nitaenda tu anisalimie. Unajua Reverend Njoroge, mchungaji akinisalimia kila saa huwa napata mazuri. Mimi kuna wakati nimezoea kuitana maibada fulani wakati wa birthday yangu na nikaitana mara mbili na nikafaulu. Ngoja nikuje kubarikiwa nyumba yangu pale mahali nimehamia. Nikajaribu kuigiza ile tarehe iwe ndio hiyo siku ya kubarikiwa kwa hiyo nyumba, nikakuta haigiani na haigiani. Moja usiku Mungu akaniambia usinizoee mchungaji Njoroge, Reverend. Nani nakwambia uzoee hiyo siku? Mimi siendagi hivyo. Siku ni hii na sio hiyo unafikiria. Haleluya!
Amen.
Na nikapata furaha. So mama, aminia mzee wako mema. Tena niba aminia mzee wako mema.
Aminia mzee mema.
Muaminie siku moja kupeleka mahali. Muaminie kuja na shopping mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee wa mama wengine ukiwaachia 500, 300 asubuhi, unakutaga ameona ni 200 na ingine moja. Alafu ikiwa tu kwa mikono anafanya mahesabu yake yote, anaona kabisa haitoshi. Sasa haichukui na furaha, na finally ana fade. Anaambia mzee, uko na hizi tu. Sawa. Kumaanisha hajaipokea. Sawa sawa. Hatiki na thina. Mtu wa Mungu, aminia ni baba baba mazuri.
Mazuri.
Aminia mwingine mambo ambayo ni ya ajabu. Onyesha wengine kuna kugrow ndani ya faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You grow, you grow until unatumwa kwa wagonjwa. Haleluya. Uko na faith yako imekuaminia kupona, sasa uingie kwa faith nyingine ambayo ni ya kuaminiwa mambo za wengine na Mungu. Na by the way, kama uko hapa naye ni mama, unaposubuka maishani unasubukaga sababu ya hiyo nyumba yako, hiyo unaishi 10 by 10 or double. Unasubukaga tu na mambo ya hiyo nyumba. Miaka nenda miaka rudi, you are not growing in faith. Lazima ugrow mpaka Mungu akutoe nje ya nyumba yako. Uende ukashughulike na wengine, ukishughulika na wengine naye Mungu anashughulika na kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikwambie neighbor, ongezeka katika imani yako. Mwambie hivyo.
Ongezeka katika imani.
Mwambie tena, ongezeka katika imani yako.
Ongezeka katika imani.
Ni sasa ukienda church unaenda ukiambia Mungu kesho Jehova, siendi kutoka pale bure. Wengine wenu mnakuja church na mnakuja bila imani yenu kuwa sawa, tunawahubiria. Unajua tukua wachungaji tunajuaga mtu anashika kitu, mtu anabarikiwa na mtu tunajuaga tu. Imagine kama sasa inaongea hivi, tuseme tuko church na mwingine ni saa 6 za mchana ndio anahubiri alafu analala. Niko raga ikora muhunjia atiriri kuu ni kuu ri.
Ndiyo.
Ni kuu ndire. Alafu ni una hivyo analala. Ukimuuliza hapo kwa nini unalala? Hata kama hata kuambia mekera. Mkifika kwa nyumba anakuambia wewe mchungaji wewe uone anapo. Si yeye anapo. Ni wewe ulikuja bila kuwa ready, imani yako bila kuwa sawa.
Sawa.
Ukiwa sawa inabidi kila saa upokee. Inabidi kila ushirika upokee. Inabidi ukikutana na mafuta ya Mungu unapokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Because you have your own faith. Hallelujah. Na watu wa Mungu mkipata hizo imani zenu na mkubali ziinuke, mtakuwa pesa zinawakujia kuwakujia.
Amen.
Amen.
Faith moves mountain.
Amen.
Faith, unakuta mtu na ameokoka ati mama yao ama kwao kuna ugonjwa imemaliza. Nilienda kuombea mwingine, nikaenda na watu fulani wa hiyo boma na ako na sukari kabisa. Kwenda kuomba na wao, tukiwa njiani tukafika mahali kuna soko. Mmoja wa boma hiyo akaanza kusema tunaweza nunua wapi hapa vitu vya mtu wa sukari. Sasa nikashindwa, hao wamenitoa mbali na amini mtu wao kupona. Nikamwambia ati mnaenda kununua nini? Tunaenda kununua vitu vya mtu wa sukari, sijui matunda gani, sijui matunda gani. Na nikashindwa hii safari yote nimekuja kufanya nini? Yaani watu wao hawana hata hawamuamini. Kufika kwa nyumba hata yana imani. Ni nyumba fani, tena nyumba fani.
Nyumba fani.
Simsalimie mwambie nyumba fani. Mimi nakuja kwako, hukuli chapo, hukuli sukuma, hukuli mboga, tuko na ulcers na bado unataka kutaja taja tu hata tukiondoka kwa gate.
Nyumba fani.
Nataka kwenda kwa soko kesho kuendea vitu vyangu. Ukiona mchungaji kama mimi mahali ama mchungaji ambaye ameitwa na Mungu, kubali kunyenyekea na kuacha mengi. Otherwise Mungu hatajileta physically hapa duniani. Ataizi kutuma watu wake na watumishi wake. Uwe na imani, mambo ibadilike.
Ibadilike.
We, nimeombea watu wengi sana wakiwa na sukari na wakapona. Imagine huko tulikuwa mpaka wa leo hata sikuacha kama imetikika. Haijatikika. Bado iko. Unajua ni kwa nini? Mwenye sukari hata yeye akiletewa zile vitu na mtumishi yako hapo anashukuru. Ni mwandahere irio ciakwa akiona mane. Na alikuwa ameambiwa ninaenda. Mchungaji anaenda, kukuombea, anakuja kukuombea upone. Yeye wakati alipokea paper bag, alishukuru. Hata nilikuwa hapo anauliza, mmeniletea ile matunda fulani ya wale watu ambao tuko hivi. Kujulia Una ukihoya kuhoya mahoya mairio ino. Hoya bia chakula na ingine tu, sababu hawana imani yao. Hata watu hawamwamini kupo.
Kupona.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo ni imani ya Bartimayo.
Amen.
Nawe sababu ni Bartimayo wa leo na wa kesho na tukiendelea, kubali kuwa na imani yako. Haleluya.
Amen.
Mchungaji akija chachi kama kesho, hiyo chachi yenu ni kuinua tu mikono juu na kusema pokea.